Assalamu alaikum guys, tupike kuku wetu, kuku wa ukwaju ama kuku wa pilipili manga. Nitamimina mafuta ya uto kiasi cha robo kikombe. Tutawasha gasi letu. Mafuta kishapata moto, nitamimina kitunguu maji kimoja nimegrate. Takoroga vizuri. Kitunguu kishaiva, tuweka pilipili boga pia nimegrate. Takoroga vizuri, tuache liive. Nitaweka garlic, kitunguu saumu kijiko cha chai ambayo ishapondwa. Takoroga vizuri, tutaacha pia nacho kiive. Baada ya hapo, tutaanza kuweka kuku wetu ndani ya sufuria. Takoroga vizuri. Kumbuka hapa hatuweki maji. Kuku wetu kukaanga tutaweka maji, tutaweka tu ukwaju mwisho mwisho. Tutaweka jira, cumin seed powder 1 teaspoon, tutachanganya vizuri. Tutaweka black pepper pia half a tea, I mean 1 teaspoon. Tutakoroga vizuri. Tutaweka chumvi 1 teaspoon. Tutaweka na curry powder pia 1 teaspoon. Tutaweka na pilipili mbichi. Sio lazima, kama hupendi usiweke. Kwetu ameisha kuiva. Tatia ukwaju. Nimesema kuku wa ukwaju. Tatia ukwaju nusu kibakuli ama half a cup. Kama mnavyoona katika video. Ukwaju hapa hatuweki maji kabisa, tukuweka maji. Na ukwaju half a cup ama nusu kibakuli ndio tupate ile taste ya ukwaju. Tutaacha tena dakika 5 hivi chemke, ukwaju uive, tuepue kuku wetu. Mpaka hapa kuku wetu wa ukwaju yuko tayari jamani, ameiva mnavyoona, mpendeza. Sitatolea kwa wali mchele, sitatolea na nini. Mapenzi yako ni chapati, ni ugali. Bye.